Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mashindano ya dunia ya kuhifadhi Qur'an yamekuwa kivutio na kitambulisho chengine cha kuitambulisha Zanzibar kimataifa. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika mashindano ya tatu ya dunia ya kuhifadhi Qur'an yaliyofanyika katika uwanja wa New Amaan Complex mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa wafadhili na wadau mbalimbali kuendelea kuyaunga mkono ili nchi iendelee kunufaika na faida mbalimbali zinazotokana na kufanyika kwa mashindano hayo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amewanasihi waumini wa dini ya Kiislamu kushika mwongozo wa Qur'an ili kuwa na jamii iliyoongoka pamoja na kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuongolewa na kupata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashindano haya makubwa ya Qur'an ya dunia yanayofanyika hapa Zanzibar yamekuwa ni kivutio na kitambulisho chengine cha Zanzibar kimataifa. Ni dhahiri kuwa taarifa za mashindano haya zimeenea kila kona duniani na kuwezesha kufuatiliwa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Hili ni jambo jema, kwani linachochea pia ukuaji wa sekta ya utalii kupitia matukio na matamasha. Hivyo basi, nichukue nafasi hii kuwapongeza Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC pamoja na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuendelea kuandaa mashindano haya yenye hadhi ya kimataifa na kwa juhudi zao kubwa wanazozichukua katika kuyafanikisha. Nitoe wito kwetu sote tuendelee kuyaunga mkono mashindano haya ili nchi yetu iendelee kupata utambulisho mwema duniani na kunufaika na faida mbalimbali zinazotokana na kufanyika kwa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya kimataifa hapa Zanzibar.
Rais Dr. Mwinyi amewasisitiza washiriki na washindi kupitia mashindano hayo kujifunza tabia njema, kwani lengo sio kupata cheti bali ni kuishi kwa nidhamu na kukuza utamaduni wa Kiislamu katika maisha yao ya kila siku. Rais Dr. Mwinyi amepongeza afisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa pamoja na Shirika la Utangazaji Zanzibar kwa kuendelea kuandaa mashindano hayo kwa mafanikio kwa miaka mitatu mfululizo. Aidha, amewapongeza wafadhili na wadau mbalimbali kwa michango waliotoa kufanikisha mashindano hayo makubwa. Pia amepongeza washiriki wote kwa kazi kubwa na nzuri walioonyesha katika mashindano hayo iliyodhihirisha kazi njema inayofanywa na wanazuoni na walimu wa Qur'an.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na Shirika la Utangazaji Zanzibar kwa maandalizi mazuri ya mashindano hayo makubwa ya dunia na kwa kunialika kwa mara nyingine tena kwa mgeni rasmi. Nasema asanteni sana kwa heshima kubwa mlionipa. Napenda kutumia fursa hii kuwasihi waumini wenzangu tujitahidi sote kushikamana na mafunzo ya kitabu chetu hiki pamoja na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wanaoshikamana na kitabu chake cha Qur'ani na tuwe wenye bidii ya kukisoma na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate fadhila na utukufu wa mwezi huu.
Mashindano haya mwaka huu ya kuhifadhi Qur'ani yameshirikisha mashirika 11 kutoka mataifa mbalimbali, ambapo mashirika kutoka Zanzibar, Abdulaziz Al Hamis amekuwa mshindi wa kwanza kwa kupata pointi 99.5 na kuwazawadia shilingi milioni 30. Mshindi wa pili Ibrahim Usman Ibrahim kutoka Nigeria amepata pointi 99 na kuzawadia shilingi milioni 20, na mshindi wa tatu ni Adan Ismail kutoka Marekani aliyepata pointi 98.5 amezawadiwa shilingi milioni 10.
Rabbika la yu'minun. Ni aya ngapi na sura gani?
Aya 96 ya Suratu Yunus.
كافة للناس بشيرا ونذيرا.
منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
والأرض من يشاء.
عليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.